Karibu viungo vyote vile muhimu kwenye mwili huwa vinaathirika. Achilia mbali ubongo, kuna ini. Ini linaathirika pakubwa kwa sababu kilevi kama pombe huwa baada ya kumeng'enywa kinachakatwa kwenye ini. Tunasema metabolism. Metabolism yake inafanyika kwenye ini. Kadri inavyochakatwa huwa inazalisha viambata sumu, inaitwa byproducts ambazo zinakuwa affected kwa wakati mtu anapotumia pombe, iwe ni wingi kwa wakati mmoja ama kwa muda mrefu. Kuna ini, kuna figo, kuna kongosho na hata mfumo wa tumbo mwenyewe pamoja na moyo. Madhara yapo ya muda mfupi na ya muda mrefu, inategemea ni kiwango gani ametumia, aina gani ya kilevi ametumia, lakini pia amekuwa ni mtumiaji kwa muda gani. Kwa kila kiwango anachotumia, muda na mazoea yake na aina pia ina madhara. Lakini kila kilevi ambacho mtu anatumia, kiwe cha asili, hizi wanaweza si gongo, na zile ambazo zimetengenezwa, alimradi ni kilevi, kina madhara na hatushauri mtu kiafya, hairuhusiwi kutumia, haishauriwi kutumia, lakini kama unatumia basi tumia kwa kiwango kidogo sana. Ingawa tafiti zinajaribu kuonesha kwamba unashauriwa kutumia kiwango kidogo, lakini kadri unavyotumia huwa inatengeneza uraibu. So hata kiwango kidogo tu cha pombe kinaweza kuleta madhara. Mimi maoni yangu, hayo ni maoni yangu binafsi. Tashauri kama mtu inawezekana kutokutumia pombe ni vizuri. Tafiti zinajaribu kuonesha hata kama unatumia kidogo, of course unashauriwa kutumia kidogo, sema too much is harmful. The more unatumia kiwango kikubwa, madhara ni makubwa, si ndio? Lakini utumiaji hata kidogo wa muda.